Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 20, 2023, siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema Muhimbili mara ya kwanza yafanya upasuaji kifua kwa tundu dogo. Hayo ni mafanikio kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, sasa yafanya upasuaji kifua kwa tundu dogo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini rais ang'aka kuletewa madai yenye miaka 20. Huyu ni Rais Samia ang'aka kuletewa madai yenye miaka 20, ahoji walioko viongozi mbunge kulinyamazia. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini raia wa Marekani kortini kujipatia kitambulisho cha NIDA. Raia wa Marekani kortini kujipatia kitambulisho cha NIDA. Mtaalamu aonya watoto kufungiwa nyumbani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Dr. Anna Henga, hiki kinanifurahisha kwa Rais Dr. Samia. Huyo ni Dr. Anna Henga, hiki kinanifurahisha kwa Dr. Samia. Umeme kwa ratiba waanza rasmi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, sema umeme kwa ratiba waanza rasmi. Huu ni mgao wa umeme nchini Tanzania. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika Yanga yarejea kwenye show zake za 5G ligi kuu bara. Gamondi apagawa na utayari wa wachezaji na Mungu nao wasema wapo. Robertinho bado yupo sana Simba, anika mikakati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Nipashe tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema maradhi ya figo yalivyotikisa uhai wa Profesa Mafwenga. Maradhi ya figo yalivyotikisa uhai wa Profesa Mafwenga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini wasafirishaji mizigo waanza kuonja joto. Wasafirishaji mizigo waanza kuonja joto. Mchungaji akomba mamilioni ya muumini akidai fungu la 10. Mchungaji akomba mamilioni ya muumini akidai fungu la 10. Mahakama Kuu ya amuru arejeshe fedha hizo ikisema hazikutolewa kwa ajili ya fungu la 10 kama ilivyojitetea, bali ni mkopo uliostahili kurejeshwa. Pia yamtaka alipe gharama za kesi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini fursa nje nje kwa wavuvi. Lakini hiyo ni utekelezaji wa mageuzi sekta ya uvuvi. Sasa fursa nje nje kwa wavuvi. Rais Samia agawa boti 160 kwa wavuvi. Azindua ujenzi wa bandari ya uvuvi yenye uwezo wa kupokea meli 10 kwa pamoja. Ulega atangaza ajira mpya 30,000, awatia wawekezaji kinadi fursa za bahari na maziwa. Huyo ni Ulega awavutia fursa za uwekezaji kwa ajira 30,000. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini WB yamulika sera ya kodi, yamulika sera ya kodi uchumi wa nchi kupaa. Hiyo hao ni World Bank yamulika sera ya kodi uchumi wa nchi kupaa. Lakini bado kuna habari inayosema Dudula tishio kwa wageni Afrika Kusini. Dudula ni tishio kwa wageni Afrika Kusini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini alama za vidole kuthibitisha wimbi la watumiaji wa RV. Alama za vidole kuthibitisha wimbi la watumiaji RV. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini tukiangazia gazeti la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaandika ndio tumerudi site. Hao ni Yanga wanasema ndio tumerudi site. Gamondi ashtuka apangua kikosi Kaze afunguka. Huku leo ni Gamondi na huku ni mwajiriwa wa zamani wa Yanga, huyu ni Cedric Kaze. Ni Gamondi na Kaze. Robertinho awavaa mastaa Simba. Robertinho awavaa mastaa Simba. Singida yafunguka ishu ya Bruno Future. Hawajatibuana na waona Yanga wakileta kombe la kafu. Huyo ni mchambuzi Oscar asema na waona Yanga wakileta kombe la kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye habari leo linaanza na habari inayosema wapinzani wamsifu Samia kukemea viongozi watawala.
Wapinzani kumsifu Samia kukemea viongozi watawala. Sakata la mwanafunzi kuolewa la chukua sura mpya. Lakini kishindo uchumi wa bluu. Kishindo uchumi wa bluu, Samia aweka jiwe la msingi bandari ya kwanza ya uvuvi ya bilioni 266. Itaimarisha biashara ya mazao ya uvuvi, ataka BBT ya ufugaji samaki. Lakini Mtanzania mwenye digrii 9 afariki dunia. Mtanzania mwenye digrii 9 afariki dunia. Biteko ataka REA waende vijijini kusimamia miradi. Samia ataja fursa za utajiri Lindi, asema huoni sababu haoni sababu vijana kukosa ajira, ataka waache uvivu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Tanzania yapanua wigo wa kodi uchumi kupaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa wa 3. Lakini kwenye michezo, Yanga kuendeleza 5G leo. Hiyo ni swali tunaulizwa. Yanga kuendeleza 5G leo. Basata ya onya wasanii video chafu. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Lakini Twiga waipigia hesabu Ivory Coast AFCON. Gwiji Bollywood kutangaza utalii Tanzania. Huyo ni gwiji gani? Basi pata nakala yako kwenye gazeti la Habari Leo kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Majira na lenyewe linaanza na habari kuandika ziara ya Rais Dr. Samia Kusini ilivyopelekea neema kwa wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 15. Jela miaka 30 kwa kubaka. Hiyo jela miaka 30 kwa kubaka. Waziri Mhagama aiagiza TANESCO kufikisha umeme Ngahokora Songea. Huyo ni Waziri Jenista Mhagama aiagiza TANESCO kufikisha umeme Ngahokora Songea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini World Bank yakoshwa na kasi ya ukuaji wa uchumi, yasema ni matokeo ya sera nzuri za fedha, yaridhishwa na mageuzi yanayofanyika nchini, mfumuko wa bei kushuka kuliko nchi jirani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini mbivu mbichi Mbarali leo, huo ni uchaguzi mdogo. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4. Samia aweka jiwe la msingi ujenzi wa bandari ya uvuvi. Lakini naibu waziri mkuu atoa maelekezo REA. Huyo ni Biteko bado azidi kuwang'ang'ania shirika la umeme TANESCO, sasa atoa maagizo na maelekezo REA. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kwenye Majira kurasa za nyuma za michezo, na Yanga na Mungo mechi ya kibabe leo Chamanzi. Yanga na Mungo mechi ya kibabe leo Chamanzi. Gamondi kupangua kikosi Kaze hana pressure. Gamondi kupangua kikosi Kaze hana pressure. Lakini Simba yapanga mikakati mizito kuiua Power Dynamos. Simba kupanga mikakati mizito huku ikicheza mechi ya marudiano na Power Dynamos baada ya kutoa suluhu nyumbani kwa Power Dynamo, sasa nyumbani kwa Mkapa Simba yapanga mikakati mizito. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uhuru, kila shule Zanzibar kumwagiwa vifaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Chatanda akoshwa na usimamizi miradi ya wilaya Itilima. Waziri Jenista ashusha maagizo kwa TANESCO. Historia iandikwa kusini. Huyu ni Rais Samia azidi kuandika historia kusini, ni baada ya kutoa boti za uvuvi 160, lakini kufungua bandari ya bilioni 266 ya uvuvi. Aliyehukumiwa jela miaka 30 sasa afungwa maisha gerezani. Lakini Biteko bado yuko sahani moja na idara ya TANESCO. Sasa REA nendeni vijijini msikae mijini. Huyo ni Biteko atoa onyo kali na maagizo kwa REA. Nendeni vijijini msikae mjini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini kwenye Raia Mwema, muungwana ni kitendo na yenyewe inaandika bwana jela ya mkuta avuliwa cheo kwa kushambulia askari, ahamishwa mkoa, apelekwa utawala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Lakini uamuzi mgumu, bunge kupokea miswada mitatu ya mageuzi ya kisiasa nchini utamua hatima ya uchaguzi wa mitaa mwakani na mkuu wa 2025. Baadhi ya wabunge CCM wakiri kukabiliwa na mtihani mzito. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini wanawake walemavu waliliwa na wadau. Wanawake walemavu waliliwa na wadau. Mshtakiwa akataa kujitetea, mwambia hakimu aamue anavyoona. Huyo ni mshtakiwa akataa kujitetea, mwambia hakimu aamue anavyoona. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kigogo Zanzibar ashtukia kuhongwa. AICC yalia na taasisi zenye madeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni vitendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Raia Mwema, tuangazie sasa kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kwenye gazeti la Raia Mwema linaandika Simba Yanga wanatia aibu. Ni nini Mleteni Mgunda tena. Ni nini mleteni Mgunda tena? Hilo ni swali, huku kuna picha ya Mgunda pamoja na Robertinho. Swali linauliza mleteni Mgunda tena. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo linaandika Samia viongozi Kilwa mjitazame, asema mtiririko wa fedha mkubwa maendeleo haba, awagomea wananchi mbunge eneo la mwekezaji, ziara ya Rais Samia kufungua fursa Lindi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini mgombea CCM aongoza uchaguzi mdogo Mbarali, polisi kumtia nguvuni aliyemsulubisha mtoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Leo linaandika subiri muone, Simba yaipania Coastal, Simba yaipania Coastal, Yanga mtegoni ikivaa Namungo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Sanjudat hatua nchini kufanya Royal Tour, Singida Fountain Gate yafafanua sakata la mid drop. Lakini Man United majanga tu. Hiyo ni habari ya kimataifa, Man United majanga tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo linaandika Samia andika historia Kilwa, asema isipobadilika viongozi wajiulize kunani, azidi kufungua milango ya uwekezaji, lakini bado umeme ufike hapa haraka. Huyo ni Jenista Mhagama asema umeme ufike hapa. Wizara ya Afya kufanya tathmini ya uviko 19. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uelekeo, gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za michezo yaandika Yanga kurejea mahala pake leo. Yanga kurejea mahala pake leo. Mzungu Singida amwaga mboga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Jamvi la Habari kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema nendeni vijijini. Huyo ni Biteko awataka REA kuongeza nguvu vijijini kuwapa umeme zaidi wa Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini DC Nitapwaki apokea mwenge wa uhuru Nzega. Huyo ni DC Nitapwaki apokea mwenge wa uhuru Nzega. Lakini uvuvi ni ajira. Huyo ni Dr. Samia asema uvuvi ni ajira. Huku Mchengerwa anusa ubadhirifu Lindi atoa maagizo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo, Jamvi la Habari inaandika wachezaji Simba wawekwa kitimoto. Wachezaji Simba wawekwa kitimoto. Ufalme wa Manula kurejea Msimbazi. Lakini kimataifa, Jose Mourinho apoteza bao la Romelu Lukaku. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Jamvi la Habari inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.